We cry for peace. Africa.
Kwa hiyo hiyo ni kazi ya kwanza ambayo tumeweza kuifanya. Jambo la pili ni kueleza Kiswahili hapa Ethiopia. Maana tunaeleza umuhimu wa kuwa na lugha ya Afrika kama sisi wa Afrika. Kuna slogan moja ama kuna msemo mmoja tunasema kwa Kiingereza, every voice speak for African people must be in African language. If you speak for Africans, you must speak in African language. Lugha gani hiyo ya Afrika? Kiswahili. Lakini pia kuna mahali tunasema hivi kwamba you cannot develop Africa by using non-African language. Si ndio? Huwezi kuendeleza Afrika kwa kutumia lugha za kulazima. So kwa hiyo tumeweza kufanya kuwaleta wa Ethiopia wote pamoja. Jambo la pili, sisi ndio wa kwanza wa kufundisha Kiswahili hapa Ethiopia. Hebu Ethiopian Swahili Community mjipigie makofi tafadhali. Jambo la tatu ni kwamba tumeweza kuenda kwenye social media karibu ya zote na TV na kueleza kuhusu umuhimu wa Kiswahili. Jambo lingine ni kwamba kuna watu ambao wametoka labda Tanzania, Kenya miaka 7 iliyopita, lakini lililo muhimu sana sasa ni tunakoenda. Tunakoelekea ndipo ndio muhimu sana. Ningependa uwe makini sana hapa. Kuna jambo la kwanza muhimu sana ambalo tunalitafuta hapa Ethiopia. Kiswahili kipitishwe kiwe kinafundishwa kuanzia shule za msingi hadi chuo. Kiswahili kifundishwe Ethiopia, hakifundishwe? Kifundishwe? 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 Masaa wanayofundisha Kiingereza hapa Ethiopia sawa awe.